Za kupanga nyumba, nyumba za kupanga nyumba.
Mtaalamu. Mtaalamu vipi?
We Kapombe.
Ehe. Niambie bwana mtaalamu.
Kapombe. Kapombe.
Eh.
Kapombe.
Mtaalamu.
Kapombe. We Kapombe njoo kwa Kapombe.
Kifyagio.
Kisumu. Kisumu.
Wewe utaalamu vipi?
Kisumu.
Kifya.
Wewe huyu siku hizi ni mtaalamu?
Mjomba mimi najuaje sasa?
Kwani imekuwaje jamani huyu ambaye namfahamu mimi Kidadi?
Kapombe. Yuko na
Wote hapa tumebaki njia panda ujue.
Kama ni Dr. Kifagio lazima niwe nakuja. Hii hapa nyumba.
Hapa tumeingiliwa.
kuliko tena hapa?
Kama kawaida. Mimi si unajua mimi hapa ni mtaalamu Kifagio mwenye dokta.
Hana kuamini, nakuamini.
Hakuna ambalo linashindikana kwangu.
Eh, naelewa.
Nimekuja bwana kwenye nyumba.
Mhm.
Kuna mpangaji alalamika, kuna madude dude fulani. Si unajua watu wenye nyumba hawa wenyewe roho zao.
Ah, mimi sina shaka na ila nilishangaa kukuona katika mitaa yetu bwana.
Hamna.
Eh?
Na wewe ni wa mitaa hii?
Ah, hamna, hapa ni kuna rafiki yangu classmate wangu. Sio mleta yule.
Ah, yule
Eh, bwana mtaalamu.
yule.
Ah, tuende mimi acha niende sasa.
Sawa sawa. Ah, wewe Kapombe.
Eh?
Samahani bwana kidogo. Pale hivi sijataka watu wajue mimi kazi yangu ni nani. Sawa?
Eh.
Mimi huku wanajua kama Kidadi.
Ah, usijali mimi
Sawa? Usiwaambie kwa sababu
na wewe tena. Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho.
mizimu itachukia.
Eh.
Si unajua hilo swala.
Basi kwa hilo ondoa shaka ndugu yangu. Ondoa shaka kwa hilo. Ondoa shaka kabisa. Mimi
Sasa Kapombe, mimi nikutakie uende pale lakini
mtaalamu.
Afadhali ndugu yangu umekuja.
sina ujinga. Si limeelewa pale. Shida ni yule mwenye ndevu yule. Yule mwenye ndevu kama fagio la uani yule.
Huyu utaalamu unatoka wapi?
Na achaga umbea na wewe.
So umbea wote tunakaa hapa wanaume.
Sio kila kitu unachokifanya ukijue bwana.
Wanaume wote kitu hiki kauli yako ya kila siku.
Oya baba tataka.
Wewe si uende mwenzako anakuita.
Nipigeni makofi kwanza.
Wewe Kisumu.
Wewe si uende bwana. Nafikiri tunaishi wanaume tu hapa. Tulipo tuna makundi mawili wewe hujui tu kuna namna.
Dokta.
Wewe umeshaharibu.
Mjomba. Mjomba mimi sijaharibu kule.
Umenisikia?
Sijaharibu.
Kwa kweli wewe.
Mjomba sijaharibu.
Wewe Kisumu. Usiharibu bwana, usiharibu.
Eh? Abi siwezi kuharibu mjomba. Mjomba wangu huyo.
Kisumu eh.
Mtaalamu. Mjomba wangu huyo.
Wewe Kisumu.
Eh, mjomba. Mjomba.
Tunajisahau yani, na kingine tunaishi na majambazi wezi ndani umo umo, wengine akili hatujui kama zimo wazimo, wengine wakirudi wanapika wenyewe wanaume, wanawake sio gudi, wanachatika wao ndo vidume. Wametoka kwa kazi wamechoka, wamechoka, hawapewi hata maji ya kuoga, ya kuoga. Vyombo waoshe na kitanda tandike mwanaume.
Hamna.
Hey.
Ehe. Mume wangu.
Hmm?
Mbona chenji sizioni, nataka nimrudishie mteja.
Ah, nani? Change.
Eh.
Hey, jamani mnanichelewesha jamani, chenchi yangu.
Mume wangu, tupe basi chenji basi nimrudishie mteja.
Nani?
Sema hamna shida shoga yangu.
Tunakaa jamani, jirani, nakuja kuchukua chenchi yangu.
Haya mwaya, nashukuru.
Haya.
Karibu.
Asante. Baba Shija.
Haya mwenzangu, chenji ziko hapa humu ndani, hela zote sizioni hata 100 mbovu. Na wewe ndio ulifungua asubuhi na hela jana tuliziacha hapa.
Mke wangu, mke wangu bwana. Alafu wewe huwezaki kuongea bila hata kunipiga, sijui ni kwa nini wa jameni. Mi ngoja nikwambie kitu leo mke wangu. Najua naomba tu leo nishuke niwe mpole. Naomba kwanza nitangulize samahani, si unajua tena. Unajua hizi biashara tunazozifanya mtaani kwetu hapa wanaotuonea wivu ni wengi sana. Ni wengi mama Shija nakwambia. Kwa hali hii nikasema kabisa hatutatoboa.
Kwa sababu mipango nikapita kijiwe fulani wanatupangilia. Akasema sasa wajamii kweli kaduka kenyewe haka watu tuje tuvamiwe. Alafu tuna malengo mimi na wewe. Si nakumbuka tulisema tutakuwa tumiliki maduka sokoni ya kujumlisha, sio tunauza mikate hii. Sasa kuna jamaa kaniambia kuna mtaalamu. Akasema sasa jamaa, kama mtaalamu yupo, na akaniambia wiki moja tumejaza hili duka hivi tunajumlisha. Tena sio hapa, kama ni hapa basi tunavunja kwa kibanda tunajaza vitu vingi. Ukitaka maziwa tunaweka maziwa, manyama ya ng'ombe ya kuchoma tunauza hapa hapa. Sio mpaka mtu apande mambajaji aende huko sokoni mjini kule. Ni hapa hapa, yani wa mtaani kwetu hapa wote. Unaona, nakasema sasa acha tu niende. Tukaenda kwa mtaalamu ndo akasema kahela kwa huku basi tukanani. Umeona? Na lingine lile la nani ile ndani kule huwa na feli sasa, nakasema mbona nadharaulika sifa ya mwanaume nakosa. Nakasema jamani, wa mama Shija sasa unanionea kila siku unaniambia nakula vimboga halafu sasa kumbe kuna dawa za kunani za kusaidia. Sasa hivi nitakuwa vizuri kabisa. Amenihakikishia na amekula na kiapo sasa mtaalamu.
Na hii nini?
Sasa hiyo ni dawa na ameniambia sasa ukiniwekea maji ya kuoga unichanganyie hii nikaogee. Hii nyingine hii acha hii ni matumizi mengine, ameniambia hii nitakuwa natumia mimi.
Mama, yani wewe umechukua, hela zangu za gengine umeenda kuchukua matakataka si ya mahindi kabisa haya jamani, mume wangu hizi matakataka ya mahindi kabisa haya wewe.
Yaani nakwambia yule ana hii jamani sasa huyu.
Yaani umechukua hela zangu za gengine umechukua matakataka haya.
Sasa wewe jamani unaleta dharau mpaka kwa mtaalamu sasa. Wewe unajitafutia matatizo sasa.
Jamani. Yaani wewe mwanaume wewe, sio ukoje wewe mwanaume?
Sasa wewe jamani.
Yaani umechukua hela zangu za gengeni wewe.
Huyu ananipiga sasa mke wangu wa jamani.
Umeenda kununulia matakataka haya kabisa hela zangu kabisa. Mimi nahangaika hapa nashindwa kula nyama.
Subiri sasa nikwambie sasa, ngoja nikwambie hii kweli shule wa jamani kuna muda inasaidia.
Wewe.
Sasa mtaalamu tena unamdharau. Hivi akikutumbia wa jamani sasa.
Hivi wewe una akili kweli? Yaani umekuja huku mjini na unaona danganya danganya unatapeliwa tapeliwa na wauni hapo naambia hizi ndo dawa, hizi ndo dawa hizi.
Hii.
Eh? Haya si matakataka mahindi haya.
Huyu anani sasa unanikunja hivi watoto wanatazama.
Yaani umechukua hela zangu mimi. Huyu mwanaume nikufanyaje wewe mbona unani dhalilisha huyu?
Acha Mungu. Ai. Ina maana hamna majirani wanaoona sasa.
Huyu mwanaume hapa. Jamani.
Jamani sasa mbona unanipiga sasa mimi wa jamani mama Shija unaniuzi sasa hata mimi.
Alafu wewe hapo usinipandishie sauti. Yaani umechukua hela zangu. Wewe. Sio mwe baba nitakuvunja.
Unataka kuniua?
Unapenda kunichukulia poa si ndio? Yaani umechukua hela zangu za gengeni bado unaendelea kunipandishia sauti.
Nakuuliza sasa.
Naenda kukwambiaje? Wewe hapa nakwambia.
Jamani, huu mtaa ina maana hamna
Nakwambiaje?
sasa napigwa hata watu wa kusaidia.
Wewe.
Jamani, hamna majirani huko.
Yaani nakwambiaje wewe? Au ndio nakwambia mshenzi kabisa. Wewe chukua hela zako za kununua matakataka haya. Kabisa hivi. Sio ukoje wewe yani nakwambia.
Sasa jamani, umenitengwa kwa kiuno sasa.
Na nakwambiaje sasa hizi nitavunja hata hiyo shingo nakwambia.
Na baadaye sasa uanze kunilalamikia mambo yakienda vibaya, kakizima uni nani umeharibu sasa.
Wewe kwenda huko usinichanganye mimi hapa wewe.
Jamani, sasa haka kadawa au ndo nimepigwa sasa. Mke wangu ananipiga hivi alafu hata majirani. Mimi nashindwa kujua kabisa. Huu mtaa tunaishije sasa watu wanashindwa kuja kunisaidia. Basi mimi naomba niende tu nyumbani sasa maana
Tena sitaki kukuona hapa wewe. Nimekwambia sitaki kukuona hapa, unanifilisi tu.
Basi naenda bwana.
Na nisikuone hapa, kwenda huko mtizame wewe na miguu yako. Sijui na wewe na wasukuma wa shamba shamba.
Jamani, jamani wewe ni kembamba hivyo hivyo. Mimi sikupendi wewe mwanamke, basi tu hujui.
Kwenda huko. Alafu wewe.
Wewe alafu wewe.
Shenzi wewe. Tizame vile miguu yake.
Hivi wewe ni wa kunipiga mimi mume wako au?
Na nitakwambia nitakuvunja raundi hii. Na huyo mganga wako nitamvunja. Shenzi kabisa nyie.
Tutaona sasa.
Unatapela tapela kishenzi kishenzi.
Nakwambia tutaona, usirudi sasa nyumbani nakufungia mlango leo, unalala nje kama mimi siku zile umenifungia.
Kwenda zako huko alafu wewe.
Wewe. Naomba ujiheshimu. Oho.
Jamani jamani mimi mwenzenu. Yaani kuolewa na wasukuma kazi yenyewe ndio hii. Wewe unakuja huku mjini huko kuna matapeli huku wewe.
Achana na mimi.
Mtizame vile. Lo! Jamani. Kuolewa na wasukuma kazi jamani. Yaani najuta. Bwana umemshamba mshamba nakwambia kuja hata tapeliwa tu. Yaani ana yeye anakubali tu anachukua mpaka ile zangu zote za gengeni.
Wanapika wenyewe wanaume, wanawake sio gudi, wanachatika wao ndo vidume.
Hizi ni dharau za kiasi gani?
Wametoka kwa kazi wamechoka, wamechoka, hawapewi
Wewe Kishanta.
Vipi bwana?
hata maji ya kuoga, ya kuoga.
Nilikuwa naongea kuna matatizo mwenzie amenikuta huko.
Vyombo waoshe
Hivi
Njoo kwanza.
na kitanda tandike mwanaume.
mwanamke, mimi mwanamke nimemoa kwa mahali kabisa, nimegharamia mang'ombe afu anaenda kunipiga mbele ya watu.
Ah, wewe msukuma, wewe msukuma, sikia kwanza. Njoo tule kwanza. Kaa hapa.
Ana naingia ndani mara moja asije kawa ananifuatilia kwa nyuma.
Oya, kaa hapa basi Kishanta, wewe vipi?
Wewe mwanangu una mambo ya kidwanzi kishenzi, yani kila siku na kando na mke wako humo ndani sinaona. Yaani umekaa mshamba, yani usukuma uache babu.
Yaani baba, hivi vitu hivi, yaani omba tu usikie kwa mwenzio. Omba yasikukute.
Ya mkute nani?
Yaani kwa mfano wewe ambaye hujaoa, hii endelea kuishi hivyo hivyo.
Au unaona nani boya hivi?
Sikushauri kabisa uingie mwenye ndoa. Yaani mke wangu mimi nimemgharamia kwa kila kitu. Nimelipa mahali zote, lakini vitu anavyonifanyia mimi mpaka nashindwa kuelewa. Amenikunguta, naambiwa pale gengeni sasa. Mpaka sasa hivi niko
Aya, sikia. Toa stress hapo.
we nini, acha mambo yako. Stress za nini?
Toa stress kwa sababu oh, changamka basi.
We kijana we, mi mambo ya kuvuta sipendi ujue.
Sikia hii inatoa stress. Vipi babu? Mbona nimeshinda kusoma mimi vipi? Mbona mazingira sio haya?
We bwana, sio kawa unanicholesha mimi nivute alafu nikamatwe niende.
Shika vizuri basi, mbona unashika kama mke wako hivi? Yeah, hiyo yenyewe mambo si ndio hayo.
Shika bwana, shika.
Oa, kata nyingine babu.
Bwana mimi sitaki bwana, sasa mbona unanilazimisha ni
Kata nyingine hii unasahau yote. Kata nyingine.
bwana wewe. Utududude twa ajabu kabisa. Sasa unakula hivi mwanaume unakula vitu alafu uende hata chooni kweli? Acheni mambo yenu. Baba, afadhali nimekuona, mimi naamini kwa utemu nao nionyeshea. Nataka unifanyie maajabu sasa. Si mke wangu amejichanganya? Mke wangu amejichanganya, kwa hiyo tumchanganye na yeye sasa.
Acha mambo mengi. Una shingapi?
Yaani yule akisha unampiga mpaka naenda kumtibu.
Oh, babu una shingapi? Unaletea udananda babu vipi?
Usiniulize shilingi ngapi baba, nimetoka kutoa hela saa hizi gengeni mwenyewe, kuna hela nimetoa sasa nimeitumia, ndo chanzo sasa mke wangu kunipiga. Sema wewe unataka nikulipe shilingi ngapi sasa?
Una mitatu.
Mitatu yani ndo nini sasa? Mitatu. Mbona husemi vizuri sasa? Vipi mitatu?
Wekundu wa Msimbazi watatu wapo.
30,000. Yaani wewe kazi ya kumpiga tu mara moja mke wangu ndo nikupe 30,000?
Sasa je?
Acha mambo yako bwana. Yaani wewe unafikiri hela zinaokotwa?
Haya, anakupigaga anakupaga shilingi ngapi?
Ah, we hata kama bwana we, kama utashindwa basi nitafanya tu mimi mwenyewe. Kwani kuna vijana wengine hapa?
Haya, tulia, acha afu porojo mimi nishakatazia.
Haya basi tuongee sasa. Niambie bei ya mwisho sasa.
Leta miwili.
Ah, 20 hamna bwana, nipunguzie hapo, fanya 10,000. 10,000 hiyo safi. Wekundu wa Msimbazi, safi.
Hilo tena lilikuwa.
Ah, sasa teni hapa haipo. Mi nimetoka gengeni nikaona nimefanikisha kuchomoa 5,000. Nitaka nikapige vikali huku kwa mama nani hapa anauza vile vidude fulani wanapima hivi. Nitoe nani msongo wa mawazo. Si akawa narudi akatufuma. Sasa nataka baba umfumue kweli kweli. Hakikisha unampiga kwa sababu amejichanganya. Nakupa 5,000 baada ya kazi namalizia na kuomba baba.
Sasa hela.
Una yani kuna muda nawaza.
Ni aje? Chana wallet mtoto wa kiume.
Kuna muda yani nawaza. Kuna muda nawaza ni heri ya nyinyi ambao mko masingo, mnajiita masingo boy. Ila ndo tunashuhudiaga tu sabuni zikibaki bafuni tukisahau zimeenda.
Oh, acha nicholeshe basi. Lakini ili unajua unauponza mzee.
Awe fanya kazi. Mimi nataka nishuhudie ninavyorudi, ninavyokuja sasa namuokota mke wangu amepigwa.
Nyumba za kupanga nyumba. Nyumba za kupanga nyumba, nyumba.
Wewe.
Mdomo nakataa kuongea, nani ataelewa?